Unasema tu Bwana asifiwe, unajielezea. Nenda mwanamke nyuma, angalia unakatiza mbele ya kamera, nyuma ya kamera. Karibu mama. Unataja jina lako, unatokea wapi? Tangu nimekuja hapa Mungu amenifanyia hiki, amenifanyia hiki, amenifanyia hiki. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Maiki iko chini, pandisha karibu na mdomo kidogo. Mshikie, mshikie maana anaonea hivi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Febronia Molel. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amenitendea mengi sana.
Ndio.
Nashindwa kusimama tu hapa, amenitendea mengi.
Sema tu mama, leo tu sema. Kweli leo umekamatika, sema. Cha kwanza. Karibu basi Febronia. Unaona anaitwa nani? Febronia. Maana yake kwamba yeye anaitwa Febu alafu na Ebron ya pesa. Karibu Febronia.
Namshukuru Mungu amenifanyia mambo mengi sana. Nilimwomba Mungu ampe mtoto wangu kazi, amempa kazi.
Ndio. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Nilienda shambani nikavuna mahindi ya kutosha, nikavuna na mbaazi.
Mpe Bwana makofi.
Nilimshangaa Mungu, maana hapo nilipolima watu walikuwa wananishangaa, wananiuliza umeenda wapi? Lakini usije ukatuambia ni kule kwenye kulia. Nikamwambia ndio kule tunapolia.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Namshukuru Mungu pia,
Sema tu, usiogope. Shetani asikuzuie. Funga tu macho wakati unaongea. Ngoja akae, mwache akae tu. Mpaka siku nyingine. Hebu msogezee maiki. Mungu pia amempa duka. Ongea sasa.
nilimwomba Mungu biashara, amenipa biashara. Baba alinitabiria nipokee gari, iko njiani inakuja.
Mpe